4.
Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Unalia nini? Niambie basi, mbona unijibu?
Vipi, mbona analia?
Mi nikimuuliza anijibu.
Wewe unalia nini mwanangu?
Nataka pipi mie.
Unalia nyingi sana. Chukua hii, chukua na hii, na wewe ndugu yake chukua hii.
Pipi za Safaa.
Ni kweli kabisa, Iringa Food and Logistic, watengenezaji wa pipi aina mbalimbali za vijiti zikiwa zinapatikana madukani kote, zikiwa na ladha ya matunda na maziwa. Na sasa tuna aina mpya ya pipi ya Safaa ikiwa na ladha ya iliki, maziwa, asali na ladha ya matunda mbalimbali. Siku zote tumekuwa wa kwanza katika kuzalisha bidhaa bora na zenye ubora wa kimataifa zilizothibitishwa na shirika la ubora wa viwango nchini. Tumia bidhaa zetu ujionee tofauti.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marhaban bikum wapenzi watazamaji katika kipindi chako, kipindi kipendacho, kipindi cha mashindano ya simu aina ya Tab, mashindano ya mwezi, kipindi ambacho wewe mpenzi mtazamaji una nafasi ya kupiga simu na kuuliza maswali mawili peke yake. Baada ya kujibu maswali mawili unajishindia nafasi ya kushinda simu aina ya Tab. Kwa hivyo ni mambo ambayo ama ni jambo ambalo ni rahisi sana kwako wewe mpenzi mtazamaji. Unajibu maswali kwa sababu ni mambo ambayo tumeyafanya. Na leo kama unavyoona mbele yangu hapo niko na simu aina ya Tab.
Kama ilivyo, yani hata sijaifungua, yani mdhamini kutoka Oman amezituma, na leo tunapeana zawadi ya mwezi uliopita. Tulisema mwezi uliopita ikiwa mshindi atatoka humu humu basi tutampatia zawadi yake live. Kwa hivyo baadaye baadaye inshallah atakuja hapa aifungue zawadi ya simu aina ya tab. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, tuko katika mwezi mwingine. Tab yangu imeanguka. Tuko katika mwezi mwingine, mwezi ambao tumeanza katika wiki iliyopita, kwa sababu ni kipindi kimoja pekee yake kimeisha. Watu waliingia wakapiga simu, kwa hivyo kuna watu tayari washaingia kwenye draw. Tutaonesha katika wiki inayokuja, lakini watu wameingia kwenye draw alhamdulillah. Na wewe pia ambaye unaniangalia saa hizi, jua ya kuwa una nafasi ya kupiga simu na kujibu maswali mawili peke yake. Kipindi ni rahisi, unapiga simu na kuuliza maswali mawili, maswali mboga, maswali ambayo kila Muislamu lazima yajue, ni maswali ambayo yanahusu dini yetu, yanahusu maisha yetu. Kwa hivyo ni maswali mboga kabisa. Kwa hivyo unapiga simu na kuuliza maswali mawili peke yake. Baada ya kujibu maswali mawili unaingia katika draw ya kushinda simu aina ya tab. Tab sijui ni tab gani, ni tab 3 nadhani, Allahu yaalam, kwa sababu mimi sijafungua tab, yani zote zipo zimetulia tu zinakusubiri wewe mpenzi mtazamaji. Upige simu ujichukulie. Tumesema popote ulipo, uwepo Oman, uwepo Tanzania, uwepo Uganda, uwepo Kenya, uwepo Burundi, Mozambique, wapi, Kongo, kote huko. Ukipiga simu ukiwa umechaguliwa katika kushinda simu aina ya tab, basi tunakupata. Yani tunakuletea tab popote ulipo, yani unakwenda unaichukua tu basi. Unapigiwa simu fulani ni fulani ndio, na unakuja kama tulivyomfanyia Wasudani, lakini Wasudani ataifungua hapa hapa tuione. Ikiwa ni boksi tupu basi ikiwa ni box tupu basi pia tutaangalia inakuwaje. Kumbuka kwamba nambari zetu zipo wazi, nambari zetu zipo wazi, nambari ambazo wewe mpenzi mtazamaji unaweza kupiga, na tulisema kwamba usipige kwa njia ya WhatsApp, usipige kwa njia ya WhatsApp, piga kwa njia ya namba ambazo zitapita kwenye runinga, wala sio namba yetu hii ya ambayo inapita kwenye mstari inakwenda hivi, la la la, wala sio hiyo. Mimi nazungumzia nambari za live zile. Unapiga simu, tunakuuliza maswali mawili, maswali mboga kabisa, unajibu, unaingia kwenye draw. Wale ambao walipiga simu katika wiki iliyopita wakati kwako nimeshikika kwa dharura na alikuwepo mtangazaji mwenzangu wale ambao waliingia katika wakati ule, basi wiki iliyopita, yani inamaanisha jueni ya kwamba majina yenu yamesajiliwa, yapo kwenye draw, na mwisho wa mwezi huu tarehe 30 ya mwezi huu, leo ni tarehe 16, tarehe 30 ya mwezi huu tunachagua mshindi wa simu aina ya tab. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, leo wala hatupokei majibu kupitia WhatsApp, hatupokei majibu kupitia Facebook wala sijui Twitter, la. Leo unapiga simu na unajibu swali. Kwa hivyo ni mambo ambayo ni rahisi, sitaki kuingia ndani sana kwa sababu mida ndo hiyo inayoyoma, mida ndo hiyo inayoyoma, tayari dakika 5 zishakwenda. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, bado una nafasi, piga simu nikuulize swali, na leo leo nakwambia utaiona tabu iko vipi. Ikiwa itakupendezea basi ujue ya kwamba wewe pia una nafasi ya kushinda simu aina ya tab. Naam, tunaye ndugu yetu Al-Akh Faruk kutoka Kenya. Naima Faruk, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, swali lako la kwanza linasema jina la Abu Jahal la kweli linaitwaje?
Naam.
Jina la Abu Jahal lile lenyewe yani.
Jina la Abu Jahal
Naam. Ndio.
aitwa Umar bin Hisham.
Sawa kabisa. Swali lako la pili, mke wa Abu Lahab ambaye amelaaniwa kwenye Qur'an anaitwaje?
Anaitwa Ummu
Malizia. Oh, ndugu yetu Naima alikuwako anaenda vizuri na angeingiza tu towali angekuwa ameingia kwenye draw katika siku ya leo, kwa sababu amejibu vizuri swali la kwanza. Jina la Abu Jahal la kweli ni Amr bin Hisham. Amr bin Hisham ndio jina lake la ukweli, lakini swali la pili kidogo likampiga chenga, lakini angeshinda tu, angejibu tu swali hilo angekuwa ameingia kwenye draw siku ya leo. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, fursa unayo, piga simu ya uingie kwenye draw ya kushinda simu aina ya tab. Kisha mwisho wa mwezi huu tarehe 30, tumebakisha wiki mbili peke yake, tumebakisha wiki mbili peke yake, alafu tunatangaza mshindi wetu tarehe 30 mwezi huu tunamshinda.
Tunachagua mshindi. Naam, Khalid Bahurera, asalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Naam, swali lako la kwanza linasema mke wa Abu Lahab ambaye amelaaniwa kwenye Qur'an anaitwaje?
Naam. Bibi Ummu Jamil.
Ummu Jamil. Swali lako la pili, shahidi wa kwanza wa Kiislamu anaitwaje?
Bibi Sumayya.
Bibi Sumaya radhiallahu anha. Alf mabruk kwa kuingia katika ama kuongeza nafasi yako ya kushinda simu aina ya tab. Tarehe 30 Bahurera, tarehe 30 tukutane hapa inshallah. Tarehe 30 tukutane hapa tuangalie sasa nani ambaye mwezi huu Allah atamwafikia kuondoka na simu aina ya tab. Simu iko hapa mpenzi mtazamaji, leo utaiona sababu zimekuja kama zilivyo, na mimi nimesema sisifungui, watazamaji ndio watakuwa ni mashahidi wa kwanza kuangalia simu yenyewe iko vipi. Sitaki kusifungua kabisa, wenyewe waliodhamini pia wao wataziona zikifunguliwa hapa hapa, kwa sababu waliozileta pia wanajua walivyozifunga. Ziko hivyo hivyo, yani hazijaguswa kabisa, yani nimetoa kwenye boksi nikaleta studioni, na baadaye kidogo inshallah mwenye aliyeshinda katika wiki iliyopita, mwezi uliopita, ambaye ni Fahad atakuja atufungulie simu hapa tuione, tuangalie iko vipi. Inshallah itakupendeza. Mimi nina imani hatutoe Africa TV, hatutoe simu mbovu mbovu bana, tunatoa vitu vya kihakika, yani mpaka mwenyewe unasikia raha. Ndio maana tunatoa moja peke yake. Tungekuwa tunatoa China tungetoa nyingi sana. Saleh Aziz, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Moja kwa moja swali lako la kwanza ni sura gani ina bismillah mbili?
Suratun Namli.
Sawa kabisa. Swali lako la pili, ni nani aliyemsingizia na Aisha kuwa amezini?
Naam. Ni Abdallah ibn Ubay ibn Salul.
Umenoa, jaribu tena utatupata hewani ndugu yangu. Umejibu swali moja sawa, lingine umekosea ndugu yetu. Kwa nini watu wa kutoka Kenya mnajibu swali moja lingine mnaliacha? Mimi nauliza maswali kulingana na yalivyo, si ati masala ya kuwa unaweza bahatika ukapata swali mboga kabisa, na pia unaweza ukauliza swali kidogo ambalo kidogo linahitaji kufikiria, lakini maswali yote ni rahisi, maswali ni mboga kabisa. Bahurera ameshaingia kwenye draw ya leo, yani yeye ndo mshindi wetu wa kwanza. Dada yetu Naima natoka kumtaja bana, dada yetu Naima amerudi tena. Na asalamu alaikum.
Wa alaikum salam, imenikatikia pole.
Haya sawa, swali lako lingine la kwanza sasa hizi tunaanza, linasema ni nani aliyemsingizia na Aisha kuwa amezini?
Alomizana Aisha kwa mezini
Ni nani huyo?
ni Mistah bin Usasa.
Sawa kabisa. Je, Abu Lahab, jina la Abu Lahab lilikuwa linaitwaje? Abu Lahab. Jibu hilo uingie kwenye draw.
Umar.
Abu Lahab.
Abu Lahab.
Yani
Abdul,
nani?
jina la Abu Lahab si Umar bin Hisham?
La, huyo ni Abu Jahl.
Subhanallah.
Haya basi.
Ati Abul Hakam.
Umenoa, jaribu tena utatupata hewani dadangu. Jaribu tena utatupata hewani.
Inshallah.
Maswali ni hayo jamani, mpenzi mtazamaji, maswali mboga kabisa, maswali ambayo yanakufanya wewe
Abu Lahab.
kuendelea kujua hali yako iko vipi, ama maswali yako, taaluma yako ya dini iko vipi. Maswali rahisi, maswali ni mboga kama unavyojua, kama unavyoona, maswali ni mboga kabisa, maswali rahisi. Tumejua Abu Jahal. Abu Jahal, siku nyingine ukiulizwa Abu Jahal anaitwa nani, usianze kuuma uma meno, anaitwa Amr bin Hisham. Tunajibu maswali ambayo amejibiwa na ndugu zetu ambao wametangulia na wakayapata vizuri. Kwa hivyo popote ulipo mpenzi mtazamaji, usije ukaenda kuulizwa Abu Jahal alikuwa anaitwaje ukaanza kuuma uma meno. Kwa hivyo ni mambo ambayo yapo. Kaka Khuwailid, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Hali yako bana? Basi nauliza hali, ashakata simu. Ama vile tuko katikati ya mwezi mpenzi mtazamaji. Unajua katikati ya mwezi kidogo huwa credits zimeisha na Watu wanaweka salio kidogo kidogo. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, yani sawa, haina tatizo. Wewe ukiuliza, ukipiga simu nitakuuliza moja kwa moja, haina haja kuuliza na hali. Sikujua kama hali yenyewe ndivyo ilivyo, yani kwa katikati ya mwezi kidogo mambo kama yalivyo. Naam, mpenzi mtazamaji, tunaendelea mbele. Maswali mboga kabisa, maswali ambayo yapo hapa leo hatujaweka maswali magumu, maswali rahisi kabisa, maswali mboga, maswali ambayo yani wewe ukijibu unaingia kwenye draw moja kwa moja. Dada yetu Naima amerudi tena. Salamu alaikum.
Alikuwa Amr bin Hisham ama?
Salamu alaikum.
Na wa alaikum salam wa rahmatullah.
Tuambie tena, bado uko vile vile. Je, jina la Abu Lahab lilikuwa linaitwaje?
Abu Lahab. Si Amr bin Hisham.
Abu Lahab, tabbat yada.
Aiyo. Abdul Uzza ama Abdul Uzza.
Abdul Uzza, sawa kabisa. Jibu swali la mwisho, ingia kwenye draw dadangu. Sheikh Yusuf Qaradawi ni mzaliwa wa nchi gani?
Naam.
Sheikh Yusuf Qaradawi ni sheikh ama ni skola mkubwa sana. Ni wa nchi gani ama amezaliwa nchi gani?
Yusuf Al-Qaradawi.
Nchi yake, jinsia yake ni gani?
Ni Egypt.
Tujibu, ingie kwenye draw dadangu.
Egypt, amezaliwa Egypt.
Alf mabruk kwa kuingia katika kinyang'anyiro cha kushinda simu aina ya tabu. Akhiran
Alhamdulillah. Na shukran.
umeingia kwenye kinyang'anyiro cha kushinda simu aina ya tabu. Barakallahu fik dadangu. Naam, tunaendelea mbele huku dada yetu Daima amejaribu sana, amejaribu haraka haraka mpaka akaingia katika kinyang'anyiro cha kushinda simu aina ya tabu. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, maswali ni rahisi, maswali ni mboga, maswali ambayo wewe mpenzi mtazamaji ukiulizwa unayajibu balashi, yani haraka haraka bila matatizo yoyote. Kwa hivyo kama ulivyosikia ndugu dada yetu hapa akiendelea mbele akijibu vizuri. Naam, tunaendelea mbele. Simu zetu ziko wazi mpenzi mtazamaji, piga simu, simu zinapita hapo, utatupata hewani wakati wowote. Tunaye ndugu yetu ama kaka yetu Omar. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, swali lako linasema hivi, la kwanza, mji mkuu wa nchi ya Mozambique unaitwaje?
Mji? Naam.
Mji mkuu, capital city Mozambique.
Wa alaikum salam. Naam.
Naam, nisikizie kwenye simu tafadhali. Mji mkuu wa Mozambique unaitwaje?
Mozambique.
Ndio. Sasa mimi napenda sana mtu akiulizwa swali likimshinda na kata simu haraka haraka. Naam, tunaendelea mbele mpenzi mtazamaji. Jaribu, yani jaribu, unaweza kujibu ikawa ndio zare yako hiyo ya kushinda. Tuna washindi wawili mpaka sasa. Tunaye Khalid Baurera ambaye ameingia kwenye draw siku ya leo, na tunaye dada yetu Naima kutoka Kenya. Hao ndo ambao wamejibu maswali vizuri sana yani, alhamdulillah, na uende ikawa hao ndo washindi wetu. Na wewe pia mpenzi mtazamaji unapiga simu unatupata hewani, unajibu maswali mawili peke yake, na tabu iko hapa leo, utaiona iko vipi. Nadhani ni mchezo hapa. Tunaye Abdul Qadir, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Naam, swali lako la kwanza, capital city, mji mkuu wa Mozambique unaitwaje?
Mji
Mji mkuu, capital city ya Mozambique
Capital City ya Mozambique.
inaitwaje?
Harare.
Umenoa. Jaribu tena, jaribu tena, utatupata hewani.
Harare.
Naam, tunaendelea mbele. Niliamua kuuliza Mozambique kwa sababu Mozambique wanazungumza Kiswahili watu wengi kweli mle Mozambique na wanatuangalia. Kwa hivyo lazima tuijue Mozambique capital city yake ni gani. Sijue tu East Africa peke yake, mji mkuu lazima ujue wewe bana Muislamu, sio unapitwa na wakati hivi hivi, lazima ujue mambo mengine ya kawaida kawaida yani. Ukitajiwa mji mkuu nchi fulani unajua mji mkuu ni upi. Naam, tunaendelea mbele mpenzi mtazamaji. Jibu, yani uliza maswali mawili na kuuliza maswali mawili, ukiyajibu basi unayajibu, unaingia kwenye draw moja kwa moja.
Tunaye ndugu yetu Abubakar, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Moja kwa moja kabla credit haijakwisha, mji mkuu wa Mozambiki unaitwaje?
Mji mkuu wa Mozambique.
Ndio.
Mji mkuu wa Mozambique.
Aha.
Maputo.
Maputo, sawa kabisa. Swali lako la pili,
Naam.
Najis imegawanyika vigawanyiko vitatu.
Naam.
Taja mgawanyiko mmoja na utupatie mfano.
Kuna najis muhaffafa
Aha, tupe mfano.
kama mikojo ya mtoto wa kiume.
Barakallahu fika, alf alf mabruk kwa kuingia katika kinyang'anyiro cha kushinda simu aina ya tab. Tarehe 30 angalia vizuri.
Allah barik.
Tarehe 30 angalia vizuri kipindi na uongeze dua sana. Na hizi siku zilizobaki pia jaribu kuongeza nafasi yako ya kushinda simu aina ya tab. Abubakar ameingia kwenye draw. Watatu sasa ndugu yangu. Watu watatu hao washaingia kwenye draw. Tunaye Naima, tunaye Bahureira, tunaye Abubakar, somo yangu huyo. Kwa hivyo tunao watu watatu hao washaingia kwenye draw, mpenzi mtazamaji. Kwa hivyo ni mambo ambayo yapo, simu zipo. Simu zipo hapa. Leo tutafungua simu hapa, utaiona. Dada Zuleikha, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Swali lako linasema ni ipi sharti kuu ya tauba? Sharti kuu ya tauba.
Vipi?
Sharti kuu ya tauba.
Simu yako imesubirishwa. Tafadhali subiri, utaunganishwa tena. Your call has been placed on hold.
Jamani, haya bana, tuendelee mbele.
Please wait. You will be reconnected again.
Salio zime jamani, leo si mchezo leo. Mimi najua tuko katikati ya mwezi. Tukiwa katikati ya mwezi huwa naelewa hali si hali saa zingine. Lakini simu utapata. Yaani hali si hali, mwisho wa mwezi nao ukifika mambo yanabadilika na simu unaipata pia, yani mambo yanakuwa shwari tu, yani wala sio na wasiwasi. Kwa hivyo tuvumiliane tu hivyo hivyo. Yani ukiuliza, ukipiga simu sitoleta story, nitakuuliza swali moja kwa moja ili mambo yaende kawaida. Sawa. Abdurrahman, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Swali lako la kwanza linasema ipi sharti kuu ya tauba? Sharti kuu ya tauba.
Al-ikhlas.
Sharti kuu ya tauba.
Al-ikhlas, al-ikhlas.
Umenoa, jaribu tena utatupata hewani. Naam, shuruti za tauba zipo. Zipo tatu, wengine kwenye vitabu wamesema nne. Kwa mujibu wa hadithi, hata sitaki kulizungumzia hili swali mpaka litakapojibiwa inshallah. Kwa hivyo silijibu saizi wala silielezei saizi. Wewe piga simu, jibu maswali mawili. Ukishajibu maswali mawili tunakuingiza kwenye draw. Yaani maswali mboga kabisa, maswali rahisi. Tunasema rahisi kama kufungua ndizi. So unajua ndizi unavyoifungua mpaka mtu mdogo anaweza kuifungua. Saleh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Swali lako la kwanza linasema ipi sharti kuu ya tauba?
Kuadhimia kutokurudi tena katika maasi.
Ha?
Kuazimia kutokurudi tena katika maasi.
Umenoa, jaribu tena utatupata hewani.
No.
Jaribu tena utatupata hewani. Naam, maswali mboga kabisa. Mimi najua mnazijua zile sharti za tauba, lakini kwa mujibu wa hadithi paka Mtume, na kupatia hint sasa, Mtume paka akalazimisha hiyo sharti, yani akasema akaifanya tauba ndio kama vile alhajju Arafa. Alhajju Arafa manake Arafa ndio nguzo kuu ya haji, bila Arafa khalas yani. Kwa hivyo huku pia kwenye tauba mambo kama hayo. Khuwailid, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Swali lako la kwanza linasema ipi sharti kuu ya tauba? Sharti kuu ya tauba ni ipi?
Kujuta.
Sawa kabisa, kujuta. Hilo ndio lilikuwa kwa jambo nalitafuta. Swali la pili, lisikize vizuri kwa sababu ni refu kidogo. Kuna mwanamke baba yake, babu yake, kaka yake, mume wake, wote walikuwa ni makhalifa. Huyu mwanamke anaitwa nani?
Na rejea kidogo.
Nasema kuna mwanamke babake, kaka yake, kaka zake, mume wake na ni makhalifa wote hao. Sasa huyu mwanamke ni nani? Taja jina lake kamili.
Zubaida. Zubaida.
Nani?
Zubaida binti Hisham.
La, umenoa, jaribu tena utatupata hewani. Umenoa kakangu, jaribu tena utatupata hewani. Na mpenzi mtazamaji, maswali ni rahisi, maswali ni mboga. Yaani wewe unapiga simu, unaulizwa maswali mawili peke yake. Baada ya kuulizwa maswali mawili ukiajibu unaingia kwenye draw. Mwisho wa mwezi tarehe 30, siku kama ya leo, yani Jumatano, muda kama huu itakuwa tunachagua mshindi ambaye ameshinda simu aina ya tab. Na leo ndo tunaifungua simu ya mshindi wa mwezi uliopita. Yupo hapa hapa Sudan, atakuja hapa ifungue simu. Mimi mwenyewe pia sijaiona, lakini nina imani ni simu ambayo mwenyewe unasikia raha yani ukiiona. Idris Abdallah, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Naam, swali lako la kwanza, kuna mwanamke ambaye baba yake, kaka zake na mume wake wote walikuwa ni makhalifa.
Ndio.
Je, mwanamke huyo anaitwaje? Tupe jina lake kamili. Alesh, na alikuwa anakwenda vizuri yani. Lakini ndio hivyo, ndio kawaida. Mimi nasema salio zikiisha ujue ya kwamba yani naelewa leo ni tarehe 16, kwa hivyo yani hali si hali yani. Hata huku Sudan hali si hali. Lakini tunaendelea mbele mpenzi mtazamaji, yani maswali mboga, maswali rahisi. Una swali hivi linakusumbua sumbua, siku hizi vitabu vipo. Kuna kitabu unakiingiza kwenye simu unakifungua haraka haraka, kuna net. Kwa hivyo yani ni masala ya kawaida na maswali rahisi kabisa. Kaijage kutoka Tanzania, asalamu alaikum. Tumempoteza ndugu yetu, jaribu tena utatupata hewani. Sisi tupo tu hapa tunakusubiria wewe kupiga simu ndugu yetu Kaijage. Sisi tupo hapa tunakusubiri tu, wala hatuendi popote mpaka mida itakapofika. Kwa hivyo tutaendelea mbele tu sisi. Na mpenzi, simu zinaendelea kuingia kwa wingi, usikatike moyo, piga simu na wewe ujiingize, sababu tuna washindi watatu tu saizi. Khuwailid, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kuna mwanamke baba yake, babu yake, kaka zake na mume wake wote ni makhalifa. Je, tutajie jina la mwanamke huyu ni nani?
Fatima binti Hisham.
Naam?
Fatima binti Hisham.
Umenoa.
Fatima.
Umenoa, jaribu tena. Jaribu tena, lakini uko unakwenda vizuri. Mimi nataka jina kamili jamani. Tena nimesema kabla ya swali, tupe jina lake kamili. Kwa hivyo badala ya kusema Abubakar Ali, ukisema Abubakar Abdallah utakuwa umekosea. Naam. Tuendelee mbele. Tuendelee mbele jamani, maswali mboga kabisa, maswali rahisi. Huku tukisubiri simu zenu, tunasubiri simu zenu. Ukipiga simu jibu maswali mawili, baada ya kujibu maswali mawili tutowali unaingia Khuwailid, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Swali halijajibiwa bado, ni lile lile. Kuna mwanamke babake, babu yake, kaka zake na mume wake wote ni makhalifa.
Na
Je,
Fatima.
aha.
Fatima bint Abdul Malik.
Ya salam, barakallahu fik. Swali lako la pili, damu kidogo inayotoka labda kwenye kidonda ama puani ni aina gani ya najisi?
Si najis,
Sijauliza ni aina gani ya najis, aslan ni najis, ni aina gani ya najis?
ni ya kati na kati,
Ha?
ni najis ya kati na kati.
Jaribu tena utatupata hewani. Jaribu tena utatupata hewani. Lakini amejibu swali ambalo limekosewa na watu wengi sana. Kuna mwanamke ambaye babake, babu yake, kaka zake na mume wake ni makhalifa. Je, ni nani? Akajibu vizuri, ni Fatma bint Abdul Malik bin Marwan, ambaye mume wake ni Omar bin Abdul Aziz, ambaye tunamfahamu ni kiongozi mwadilifu ambaye mpaka watu wanasema ni khalifa watano baada ya Khulafa ar-Rashidin. Saleh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Lisikize swali vizuri. Damu kidogo inayotoka kwenye kidonda ama kwenye pua inaingia katika kigawanyiko gani cha najisi?
Ndio. Naam. Mukhaffafa.
Mukhaffafa. Sawa kabisa. Swali lako la pili, nabii gani alikatwa kwa msumeno?
Naam. Naam.
Ni nabii gani alikatwa kwa msumeno?
Yahya bin Zakaria.
Umenoa, jaribu tena utatupata hewani. Naam, mpenzi mtazamaji, maswali mboga kabisa, maswali rahisi. Unajibu unatupata hewani, unajibu unaingia kwenye nafasi ya kushinda simu aina ya tab. Simu leo tunaipeana, mpenzi mtazamaji, tunaipeana simu. Tukishaipeana simu utaiona, maanake mwenyewe tutamuomba, maanake akitaka ana haki ya kusema siifungui leo simu mimi, mtanifanya nini? Si yake ni fi nihaya, lakini tutaka watazamaji waiangalie simu iko vipi, na mimi pia nipate kuiona iko vipi, angalau na mimi pia moyo wangu uburudike kuwa watazamaji wanapata simu mzuri. Mpenzi mtazamaji, maswali ni rahisi, maswali mboga, maswali wewe kama Muislamu lazima unayajua, maswali ambayo yanahusu jamii, yanahusu historia, masala kama haya. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, yani usiogope, usiogope. Nakumbuka tarehe 30, yani baada ya Jumatano ijayo, alafu hiyo nyingine ya mtondo, yani sio ama ya kutwa, yani Kiswahili nacho, yani Jumatano hiyo baada ya wiki mbili tutakuwa tunapeana taba hapa. Naam, simu nyingine imeingia, tunaye Al-Akh Omar Muhammad. Assalamu alaikum.
Naam, wa alaikum salam.
Swali lako la kwanza, nabii gani alikatwa kwa msumeno?
Nabiullah Zakaria.
Zakaria alayhi salam, sawa kabisa. Swali lako la pili, upo Al-Akh Omar? Omar imekatika na alikuwa kwa shajibu vizuri. Nabii aliyekatwa kwa msumeno sio Yahya, nabii aliyokatwa kwa msumeno ni Nabii Zakaria. Nabii Zakaria ndo alikatwa kwa msumeno alayhi salam. Yani story yake ikianza kuzungumziwa inasikitisha sana. Inasikitisha sana. Naam, tunaendelea mbele, sitaki kuingia katika story ya Zakaria, itanifanya nibadilike. Naam, Khuwailid umerudi tena, naambiwa. Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Inshallah saizi utaingia.
Inshallah.
Taja, wako wengi lakini taja mtume mmoja ambaye amezaa mtume.
Yaqub.
Mtume ambaye amezaa mtume nani?
Ni Yaqub.
Yakub. Swali lako la pili. Mji mkuu wa Sudan unaitwaje?
Khartoum.
Ya salam, barakallahu fik. Naam, baada ya kujaribu kuhawil mwisho ameangukia maswali mboga kabisa, maswali rahisi yani. Alhamdulillah. Khuwailid, karibu sana, umeingia katika kinyang'anyiro cha kushinda simu aina ya Tab. Iliyobaki ni kuongeza nafasi zako za kushinda simu aina ya Tab. Kisha baada ya utaangalia mwenyewe, baada ya kuomba dua utaangalia na tutaangalia sote kwa pamoja nani amejishindia simu aina ya Tab. Nani? Saleh, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Taja michezo miwili ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amependekeza Waislamu kujifunza ama kuyacheza. Michezo miwili peke yake ambayo Mtume amesema wahimizeni watoto wenu ama wafundisheni watoto wenu michezo haya.
Ni mchezo wa karate
Ha?
na mchezo wa mbio.
Umenoa, jaribu tena utatupata hewani. Utatupata hewani. Naam, maswali kama haya mpenzi mtazamaji, maswali mboga kabisa, na huku muda unayoyoma. Na muda unayoyoma jamani. Kwa hivyo na maswali nao pia yanakaribia kuisha. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, kazi kwako sasa. Kazi kwako mpenzi mtazamaji. Naam, tunaendelea mbele huku tukisubiri simu. Tunaye Abdurrahman amekuja. Abdurrahman, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Taja michezo miwili ambayo Mtume amependekeza Waislamu wayacheze ama wajifunze. Michezo miwili peke yake.
Kurusha mishale
Aha.
na mwingine wa nanino farasi. Kurusha mikuki na mwingine sibah.
Hiyo tumeipata. Na ya pili? Sawa kabisa, kuogelea.
Ndio.
Swali la pili lako linasema kilomita moja ina mita ngapi?
Kilomita 1.
Moja ni sawa na mita ngapi?
100.
Ha?
100.
100?
1000, 1000, 1000.
Mbona hatuelewi? 100 ama 1000?
1000.
Barakallahu fika kada, yani umeingia katika kinyang'anyiro cha kushinda simu aina ya tab, ingawa ulikuwa katika hali ya kidogo ukose yani. Barakallahu fika la kwa kuingia katika kinyang'anyiro. Naam, mpenzi mtazamaji, tunaendelea mbele. Sisi tunaendelea mbele, mida ndio hiyo inayoyoma, huku tukisubiri ndugu yetu aje tumpatie tabia yake, kwa sababu mida ndio hiyo nayo inayoyoma. Watu wanaingia kwenye draw. Tunao watu takriban watu watano wameingia kwenye draw. Watu watano leo wameweza kuingia kwenye draw. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, wewe pia bado una wasa wa kupiga simu. Piga simu, ujibu maswali mawili peke yake, unaingia kwenye draw moja kwa moja. Saleh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Swali lako la kwanza, nini maana ya riba katika lugha?
Naam. Naam.
Nini maana ya riba katika lugha?
Kudhulumu.
Umenoa, jaribu tena utatupata hewani. Naam, mpenzi mtazamaji, tunaendelea mbele. Tunaendelea mbele. Simu ndo hizo bado zinaendelea kuingia. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, leo kazi ipo leo, manake maswali kidogo ya watu wamepiga chenga, yani sio kama ile ya kawaida ya kupiga piga, kwa sababu mpaka sasa maswali yaliyojibiwa ni 17 peke yake. Abdul Samad, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Hujapiga simu, tutakusubiri bana tangu time hizo zote bana. Swali lako la kwanza, maana ya riba katika lugha?
Naam. Kuzidisha.
Ha?
Kuzidisha.
Sawa kabisa. Swali lako la pili, sikiliza vizuri.
Naam.
Katika kila uzito kuna wepesi. Katika kila uzito kuna wepesi. Maneno haya yapo katika sura gani?
Suratu Nashrah.
Sawa kabisa. Alfu mabruk kwa kuingia katika kinyang'anyiro cha kushinda simu aina ya tab, mpenzi mtazamaji. Naam, tunaendelea mbele mpenzi mtazamaji. Maswali leo mashallah yamejibiwa maswali 19 yamejibiwa vizuri, yani maswali 19, lakini bado maswali yanaendelea, maswali mboga kabisa, maswali rahisi, maswali ambayo wewe kama Muislamu lazima uwe utayajua. Wewe kama Muislamu lazima uyajue. Naam, tunaendelea mbele. Kipindi hewani ni mashindano ya mwezi, mashindano ya kushinda simu aina ya tab, mashindano ya kushinda simu aina ya tab. Tunaye nani? Saleh. Saleh, salamu alaikum.
Naam. Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ni mara ngapi, sikiliza vizuri, ni mara ngapi tunasema subhanallah baada ya swala ya faradhi?
Ni mara 33.
33. Sawa kabisa. Swali lako la pili, nani wa kwanza kupewa funguo za Al-Kaaba?
Wa kwanza kukuwa funguo za Al-Kaaba.
Ndio. Aha.
Subiri nifikirie.
Mimi sina wala sina haraka.
Ni babu yake Mtume.
Nani?
Ni Abdul Muttalib.
Umenoa, jaribu tena utatupata hewani. Naam, alikuwa jibu la pili alikuwa analielezea vizuri babu yake Mtume, lakini si Abdul Muttalib. Ni nani? Sababu silsila ya Mtume imeenda hivyo, na kazi ya kulinda Al-Kaaba ilianzia huko, haikuanzia hivi karibuni yani. Naam, mpenzi mtazamaji, mida ndio hiyo inaelekea kuisha. Mida ndio hiyo inaelekea kuisha, na bado tunasubiri simu zenu. Bado tunasubiri simu zenu mpenzi mtazamaji. Kwa hivyo piga simu nikuulize maswali mawili. Baada ya kujibu maswali mawili, ukiyajibu sawa unaingia kwenye draw ya kushinda simu aina ya tab. Abdul Qadir, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Swali lako linasema nani wa kwanza kupewa funguo za Al-Kaaba?
Ibrahim.
Au umenoa. Jaribu tena utatupata hewani. Ibrahim alijenga, tunataka aliyepewa funguo. Jaribu tena utatupata hewani. Naam, tunaendelea mbele mpenzi mtazamaji. Maswali bora kabisa, maswali rahisi, maswali ambayo mwenyewe ukiyasikia lazima uyajue wewe kama Muislamu. Kwa hivyo lazima maswali yani hata sijui nikueleze vipi mpenzi mtazamaji, maswali rahisi kwa sababu watu wamejibu, watu wameingia kwenye draw. Maswali ambayo wewe kama mtu wa Afrika Mashariki lazima uyajue, mtu ambaye unaishi Afrika Mashariki ama asili yako ni Afrika Mashariki, basi lazima uyajue. Kwa hivyo maswali mboga yani. Maswali ambayo hayana matatizo yote. Nani? Omar Muhammad, assalamu alaikum.
Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nani wa kwanza kupewa funguo za Al-Kaaba?
Uthman ibn Talha.
Nani?
Uthman ibn Talha. Uthman ibn Talha.
La, umenoa, jaribu tena utatupata hewani, wala sio Uthman. Naam, mpenzi mtazamaji, tunaendelea mbele.
Sabini.
Tunaendelea mbele mpenzi mtazamaji. Tunaashiriwa ya kwamba naam, tunaendelea mbele mpenzi mtazamaji. Tunaendelea kupokea simu zenu mpenzi mtazamaji, lakini vile vile naashiriwa ya kwamba mgeni ameshafika na yuko tayari kupokea simu aina ya tab. Tumuite, nadhani sijui kama atakuwepo ndugu yetu Fahad, njoo bana. Ingia ingia tu, haina tatizo, wewe ingia tu. Karibu bana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Vipi hali yako bana?
Alhamdulillah, shukran.
Huyu ndo Fahad ambaye ndo mshindi wa mwezi uliopita.
Naam.
Vipi lakini maswali ulionaje?
Alhamdulillah, ilikuwa na challenge kidogo na inaridhisha kidogo alhamdulillah.
Alhamdulillah. Ulijisikiaje ulipoambiwa wewe ndo mshindi?
Alhamdulillah, kwanza sikujijua kama mimi ni mshindi.
Aha.
Nilifurahi sana, baada ya kama siku mbili tatu nikajijua.
Ngoja nifiche maswali hapo, sije ukaangalia maswali ya wiki ijayo.
Hapana tatizo, hamna tatizo, hamna tatizo, hamna tatizo.
Unaletea shida hapo, sababu kuna maswali yamebakia.
Aha.
Lakini sasa tabu yako ndo hii.
Oh, sijaiona, shukran.
Hii ndo tab bana. Mimi mwenyewe pia hii tab mimi sijafungua.
Aha.
Na watazamaji pia taban wanataka kuona ni tab aina gani ambayo mpenzi mtazamaji, wiki tarehe 30 kama hii inakuja tena. Kwa hivyo tunataka tujue, nipe maiki alafu tukupatie tab yako uifungue hapa hapa tuiangalie iko vipi. Ifungue tu.
Okay, shukran.
Bismillahir Rahmanir Rahim kwanza.
Bismillahirrahmanirrahim.
Unajua bana mpenzi mtazamaji, nadhani unaangalia kitu kikifunguliwa hichi. Kama ni Mchina utatusamehe ndugu yangu yani.
Hamna tatizo. Zawadi ni zawadi tu.
Kabisa. Unaona mambo kama hayo, zawadi ni zawadi.
Ni zawadi. Hata maneno mazuri pia ni zawadi.
Kabisa. Basi acha mimi kupatie maneno mazuri. Naweza kuimbia shairi uniachie tabu tu.
Inshallah, mara nyingine inshallah.
Sawa sawa. Yeah, mfungua tu iangalie vizuri. Yaani ni kitu yako, unaweza kurarua unavyotaka yani. Hatuitishi cover tena.
Shukran.
Na ukiangusha bana hatutengezi sisi ha. Naam. Ya salam, tab 3. Mpenzi mtazamaji, tab 3 ya. Naam.
Naam.
Sasa basi ndio kwisha, ndio utashafungua hivyo.
Mpaka ndani.
Ukitaka paka ndani pia.
Okay. Inshallah.
Kuwa huru bana, hii ni yako.
Na ni sealed.
Ni sealed taban, mimi nimekwambia sijaifungua mwenyewe. Mimi mwenyewe nataka kujua iko vipi.
Mashaallah. Mashaallah.
Bismillah, naam. Box hili tab 3 jamani, mpenzi mtazamaji. Iko wapi? Imeandikwa wapi tab 3? Mbona sielewi?
Yeah.
Hii hapa tab 3 ha? Naam, ndio hiyo. Toa basi kwenye dude bana, watu waione. Inafunguliwa na wapi tena?
Hicho ukipata kitu kipya unakuwa na vitu vingi.
Bismillah. Basi kwa hivyo
Hatuoni cha kufungulia.
basi kama mwenyewe hutaki watu waione, lakini hivi hivi inatosha bana.
Nataka nione kwa sababu sioni, sijui wapi pa kufungulia.
Hivi hivi utaiangalia kwa sababu cheki basi, kwa sababu ya muda. Ya salam, ya salam, barakallahu fik.
Naam, hii hapa.
Tab jamani, tab ni yake. Tab. Mashaallah. Sasa unajisikiaje kitu chako hicho bana?
Alhamdulillah.
Ha?
Shukran sana.
Barakallahu fik. Na mpenzi mtazamaji, huyo ndo alikuwako ni ndugu yetu Fahad ambaye alikuwako ndo mshindi wa mwezi uliopita, mwezi huu tarehe 30.
Shukran sana.
Tab 3 jamani, Tab 3 inakuja kwenu bure popote ulipo. Tumesema uwe Tanzania, uwe Kenya, uwe wapi, unaipata. Naam, nani Al-Akh Fahad, karibu sana.
Shukran sana, shukran, shukran.
Sasa wewe bana, jisikie huru. Sijui kama mwezi ujao ukishinda insha Allah tutazungumza masala ya maneno mazuri na sadaka na nini, ili tuangalie inakuwaje kwaje bana.
Shukran, shukran. Inshallah. Inshallah. Inshallah.
Tafadhali Sheikh wangu.
Shukran, shukran.
Naam, mpenzi mtazamaji, huyo alikuwa kwa ndugu yetu Fahad, amefungua hapa, mmeiona Tab 3. Ni kwako sijui ni simu, najua ni Samsung, lakini sijui ilikuwa kwako ni simu aina gani. Ni Tab 3. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, simu ndio hizo zipo, na mwezi huu pia yani tutatoa simu kama hiyo ambayo amepokea Fahad, na kama utakuwa uko nje ya Kenya basi hatutaifungua hapa, tutakutumia moja kwa moja. Kwa hivyo kufikia hapa tumefikia tamati ya kipindi chetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, na wajalie wale wote ambao wamepiga simu, ambao wameingia kwenye draw, Allah awajaze kheri. Na wale ambao hawakuweza kuingia kwenye draw, jueni ya kwamba bado mna wiki mbili za kupiga simu na kuingia kwenye draw, na huenda wewe ndo kawa mshindi wa simu aina ya Tab. Kumbuka inakuja kipindi hiki kila siku ya Jumatano saa 4:15, kuanzia saa 4:15 unatupata. Sawa? Kufikia hapa sina la ziada ila kukuaga. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.